Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, tupo tena kwa mara nyingine na Imam Sheikh Musa maarufu hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Mwembechai. Leo Sheikh Musa anatuletea kipindi maalum kinachozungumzia nini maana ya uchawi. Watu wengi hawajui, wanafikiri uchawi ni kitu cha mchezo, wanafikiri uchawi ni kitu cha mzaha, wengine mpaka nakwambia mimi huwa silogwi. Hapana, hebu tupate faida kwa viongozi wa dini, mashehe, kwa sababu hawa ndio walisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Musa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Musa, nataka leo uzungumzie maana nini uchawi na madhara yake. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni shekhe, naomba nikuachie jukwaa hili inshallah, ili uweze kutoa faida kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu.
Naam. Uchawi katika sheria au katika maumbile upo na unafanya kazi.
Ndio.
Uchawi umeanza sio kwa mitume Mtume Muhammad, uchawi umeanzia toka enzi hizo za mitume waliopita.
Ndio.
Ukitizama wakati wa Nabii Musa alipoletwa, Nabii Musa ameletwa, dunia ilikuwa imetapakaa uchawi.
Ndio.
Ukaenda kwenye Swale na mitume wengine huko ulikuwa uchawi umetapakaa. Ili Mwenyezi Mungu amtoe kiumbe wake aaminike, ni lazima awe na miujiza. Kwa hivyo Nabii Musa alikuja na miujiza, hakuja na uchawi.
Na.
Kwa hivyo siku ambayo alipofika kutangaza sera yake ya utume kwa Firauna, Firauna aliwaambia wachawi wote watupe uchawi wao, wakatoka nyoka wengi sana. Ndipo Allah akamwamrisha Nabii Musa naye atupe bakora yake, ikawa ala wale nyoka wote. Kwa mandhari ya washirikina waliokuwa pale, wale wachawi waliona Musa ni mchawi mkubwa zaidi, hawakujua kwamba ule ni muujiza. Kwa hivyo kwa hali ile Allah subhanahu wa ta'ala ilibidi atumie nguvu hiyo ya kuonyesha na wale wachawi kwamba lazima umtoe mtu afanane na wao, yeah? Ili apingane na wao na yeye aonekane kwa mandhari wakati ule alionekana Musa ni mchawi. Kwa hivyo uchawi upo na watu waliokuwa wakionyeshana miujiza mikubwa mikubwa na kufanya mambo makubwa katika ya ufisadi. Lakini turudi kwenye kauli ya Allah, wala yuflihu sahiru haithu ata, hawatofaulu wachawi katika yale ambayo wameyakuja nayo. So, lengo la uchawi mtu kuusoma, uchawi ni kufuru, ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Na.
Unapoingia ndani ya uchawi unatafuta mambo ambayo Allah ameyadhibiti yasionekane, wewe uyaone.
Okay.
Ndio maana wachawi huwa hawaonekani kama tunavyowaona watu wa kawaida. Wanao uwezo wa kujibadilisha. Mambo ya kujibadilisha Allah ameombia baadhi ya viumbe vyake. Malaika hawaonekani, na malaika hamuoni jini, na jini hamuoni malaika, na jini hamuoni mchawi.
Okay.
Unaelewa?
Jini hamuoni mchawi.
Hamuoni, wote hawaonani hawa. Kwa hivyo wakipita hapa hamuoni mtu kama kwa pita, isipokuwa binadamu ndio wao wanawaona hawa kwa bahati, wengine kwa bahati mbaya wanaweza wakaona baadhi ya viumbe hivi. Kwa hivyo mwanadamu, inni ja'ilun khalifatan fil ardi, aliposema kwamba ninajalia kiumbe mdhibiti mmiliki wa ardhi hii, akatupa uwezo. Kwa hivyo uchawi mbele ya uwezo huu aliotupa Allah ni kuisoma Qur'ani sawa sawa na kuihifadhi Qur'ani. Hapo ukihifadhi, basi wachawi watakuwa wanajihangaisha juu yako wewe. Lakini yule mtu ambaye ataipa mgongo Qur'ani akaiacha kwa namna moja au nyingine bila ya kuisoma, mtu anaweza kupita mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi hapa katikati Ramadhani nzima mpaka mwakani unakuja hakusoma Qur'ani, huyu anaweza kutawaliwa na mashetani, huyu atazaliwa na wachawi na atatishwa na vitu vidogo vidogo kwa sababu yuko mweupe zaidi.
Okay.
Kwa hivyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kusoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani tu mchawi atakuwa hana nafasi. Lakini uchawi upo, na tunapotakiwa tunapolala tu tusome qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin qul huwallahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Kisha tupulizie mikono yetu wakati tunasoma, kisha tujipanguse mwili mzima au tujifute mwili mzima, kwa sababu wachawi wana uwezo wa kuingia kwenye milango hata kwenye tundu za ufunguo, na wakawakuta wote saba wameingia, hata ukikomea vipi watakuja. Kwa hivyo nguvu hiyo wao wanayo, lakini kubwa yuwaswisu fi suduri nas, ni kuwashawishi na kuwaharibia watu na kuwatia hofu kwenye vifua vyao.
Okay.
Sasa leo umuone mtu kaja kasimama hapo na mlango umefunga, unaweza ukashtuka, ukapata pressure, ukafa. Au ukamwona mtu ambaye amekufa miaka 20 kasimama hapo kwenye kitanda chako, unaweza ukapata, huu ni wasiwasi, na wasiwasi huu unaweza ukakupeleka ukapata maradhi mabaya. Kwa hivyo mtu anatakiwa zaidi asome Qur'ani. Akisha kusoma Qur'ani aweze kutumia maandiko ya Mwenyezi Mungu katika kulala kwake na kutoka nje anapotoka asubuhi. Kuna maandiko mengi ambayo Mtume katupa. Kwa mfano asubuhi unapoamka ukisema inni as'aluka khaira hadha al-yawm, ya Mwenyezi Mungu najikinga kwako kwa siku ya leo, fathahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Mwenyezi Mungu siku ya leo kuna nuksi, husda, kijicho, uchawi. Kila siku hivyo vitu vipo, vimetengenezwa na watu ambao viumbe ambao hawamtaki Allah. Sasa hivyo vitu vina walengwa ni nani au walaji ni nani? Ni wanadamu. Unaweza ukakuta siku moja au mashuleni humo watoto wanapiga makelele katika mashule, walengwa ni wao au watu wa kawaida. Sasa hivi vitu vinatoka kabla ya jua halijachomoza. Jikinge kwa Mwenyezi Mungu, ndugu Muislamu, umwambie ya Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, inni as'aluka, mimi Allah najiegemeza kwako, nahitaji ulinzi wako kwa siku ya leo. Kheri zake, baraka zake, nuru yake, unaiomba kwa siku. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako Mwenyezi Mungu na shari za leo ambazo zipo zimetawaliwa na hao mashetani na wachawi. Shari za leo najikinga, zinazokuja sasa hivi na baadaye. Kwa hiyo unakuta maneno haya Muislamu akijikinga, basi uchawi anaweza kusalimika. Mchawi ana uwezo wa kukusababishia ukapata matatizo, ukaharibikiwa na mambo yako, ukafanyika, ukavurugika vurugika.
Okay.
Naam.
Kwa Sheikh Musa, unataka kuniambia kwamba kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza akajua namna ya kupambana na uchawi kwa kutumia Qur'ani?
No, sio. Unaweza ukasoma Qur'ani na bado wachawi wakawa wanakuchezea, kwa sababu Qur'ani unaweza ukaisoma, lakini kile unachokisoma wewe mwenyewe ukijua unafanya nini.
Okay.
Unasoma Qur'ani, nini unasoma? Sasa hapo utakuwa hujui maana ya Qur'ani. Soma Qur'ani kwa kujua hichi ninachokifanya ni kinga, hichi ninachokifanya ni dawa. Alam nashrah ukiisoma ukaipulizia kwenye maji, kwenye chupa kama hii, ukapulizia, hii ni mafuta ya alizeti, ukapulizia alam nashrah 7, kisha mtu huyo akanywa, kama mimba inamsumbua, sijui ana matatizo gani, ana pressure imepanda ya ghafla, akaweza kunywa kidogo na akajipaka, pressure itashuka.
Kwa mtu yoyote au
Umeelewa? Kwa mtu yule anayejua nini anafanya. Umeniuliza kwamba Qur'ani, kwa mtu yote anasoma Qur'ani na kuwa anaweza kufanya hivyo. Kuna mwingine anasoma hajui kile anachokisoma ni nini. Lakini kama unajua kwamba alam nashrah nikisoma inaweza kufanya hivyo kwa mujibu wa Mtume alivyosema, basi ikikupitikia hivi ni dawa.
Okay.
Sio kwa wale wanaosoma tu. Naam.
Sorry. Mtu akikuhitaji Mama Musa, mimi niko nje ya nchi, nahitaji Sheikh Musa msaada wako wa tiba zako, nasumbuliwa na uchawi, unayo nafasi ya kumsaidia?
Naam. Ndio. Naam. Sana. Nao nafasi ya kumsaidia kwanza kumuuliza mazingira anayoishi, hali alionayo, na history, yani historia ya maradhi yake alionayo. Dakika mbili tunaweza kujua ana kitu gani huyo bwana.
Okay. Je, maradhi ya uchawi na jini yanakuwa tofauti au yanakuwa ni sawa?
Yanafanana kwa sababu jini, mchawi, wote karibu vitu vyao vinafanana.
Okay.
Tashabahat kulub, wanashabihiana mambo yao.
Ni vizuri sana.
Naam.
Jamani, Imamu Musa anatuambia, na mimi ninaamini kwa sababu ni miongoni mwa mashehe wakongwe sana katika jiji la Dar es Salaam, na hasa hususan katika mji wetu wa Mwembe Chai au kitongoji cha Mwembe Chai, Dar es Salaam. Shekhe huyu yeye anafanya tiba zake, hafanyi shirki, hafanyi kufuru hata moja, anatumia kitabu cha Qur'ani na mwenendo ambao ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo watu mlioko nje ya nchi, Afrika, Ulaya, Amerika, duniani mpaka Warabuni, tutumie nafasi hii ili tuone nguvu za Qur'ani namna gani inaweza kutusaidia. Tuone kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani kinaweza kutusaidia. Sheikh Musa namba zake zinapita hapo chini, muda wowote mpigie simu. Kwa bahati nzuri watu wa nje mnaweza mkutumia WhatsApp, namba zake zote ziko kwenye WhatsApp kama sikosei.
Hiyo ya Tigo hiyo.
Hiyo ya Tigo iko kwenye WhatsApp na ndio ambayo inapita hapo chini, namba ya Tigo iko kwenye WhatsApp.
Utampigia, utamweleza matatizo yako, atakueleza kwamba nitakutumia dawa kwa DHL. Unamtumia address zako zote, anakwenda kukutumia dawa kwa DHL, zinakufikia mpaka nyumbani kwako. Na hasa anatumia mafuta yake, na hasa anatumia mafuta mbalimbali hapa ambayo inaweza kuwa ni tiba ya ajabu zaidi kwako. Lakini ukiwa mbali, yeye akiwa Dar es Salaam, ana nafasi ya kukufanyizia dua. Muolewe, kuna dua na visomo, au sio sema?
Naam, naam.
Dua na visomo ni vitu tofauti. Anafanya dua. Dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie kwa haraka mambo yako, ndio maana ya dua. Kwa hiyo Sheikh Musa anafanya dua. Na hebu tueleze Sheikh, mtu unapofanya tiba za kisuna kama zako, huwa kuna masharti fulani, labda uwe na uache hili, uache hili, ufanye hili. Sababu unaweza kumkuta mtu kasoma Qur'an na anasema ni tabibu, lakini hasali, muongo, fitina, mzinifu. Je, hizi tiba zinakubali hayo mambo?
Naam. Hivi kuna kabla ya hapo, unapo history ya mtu unapoipata, yani historia yake, ukisha kujua, maanake hapo ni tiba kama unafanya full blood picture kwa kumwangalia kutokana na ile history ambayo akakuelezea. Kwa hivyo unajua wewe jikatazie na haya. Halafu niweke angalizo hapo, watu wengi wanafikiria kwamba kumtibu jini ni sawa sawa na kula dawa kama unavyokula dawa za malaria au aspirini au huyo ni kiumbe mwenye uwezo ambaye kajificha. Na unapopambana na mtu ambaye kajificha, nafikiri wewe utakuwa unatupa ngumi hewani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunatumia nguvu ya Allah tu kumtibu mtu ambaye hatumuoni, na tiba yake mara nyingi si ya muda mfupi. Watu wengi wanakuwa wanaharibu hapa kwa kufanya dua kwa dakika 10 15.
Okay.
Unaweza ukafanya dua kwa dakika 10 15 ukamaliza, akaendelea na dawa zaidi ya mwaka mmoja.
Subhanallah.
Kumtoa kiumbe maimuna ndani ya mwili ni kazi kubwa sana.
Subhanallah.
Kwa hivyo ukubali kukata perfume zako kwa wakati fulani, ukubali kujiepusha na mambo ya zinaa.
Okay.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, wa man yu'rid an dhikri rabbi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote anayeyapuuza yale ya Mwenyezi Mungu na mtume wake tutampambanisha na maisha ya tabu.
Allah.
Unaelewa? Kwa hivyo mara nyingi ukiwa unatibiwa katika suala lako la hivi, lazima ujizuilie na madhambi. Na ndio maana tukisomea sisi tunajaribu sana bora mtu awe na udhu.
Okay.
Na akikosa yeye sisi tuwe na udhu, kwa sababu yanaweza kutokezea mambo yoyote yale yakaharibu mazingira. Na jini wakati unamsomea ni adui yako.
Oh. Adui yako wewe kwa sababu unataka kutoka kama.
Wewe ni adui yako, anataka akuvamie kwa sababu kwa hivyo sunna ni kuwa na udhu, ili akija hapa adunde kama chuma aondoke.
Ndio.
Kwa hivyo ni kazi kubwa ya kupambana na viumbe, haitibiwi kwa mwezi mmoja. Unaweza ukaomba kazi ukaupati, mke anakukataa, mimba zinatoka, typhoid sijui ndio ile wanaita UTI haiishi, mtu kunya haja ndogo ndogo kama mavi ya mbuzi, anakula vizuri, ana uwezo mzuri, lakini anapata haja ya mbuzi, huyo ana matatizo. Kwa hivyo unakuta yako mambo mengi ambayo yanasababisha majini mtu aonekane kwamba ana matatizo. Kwa hivyo mara nyingi ni bora mtu tukutane, kama ni online umesema au katika nini, tutazungumza zaidi, sababu kuna vitu vingi vya kuelezea kwa haviishi sasa hivi, nategemea na mtu kesi yake kwa namna gani.
Ndio. Je, Sheikh Musa, Mkristo na yeye, kwa sababu umeelezea kuhusu udhu, kuhusu mazingira ya Kiislamu.
Naam.
Je, Mkristo anapotaka umtibu sasa, utamtibu vipi? Kwa sababu yaya mambo ya kiimani na ibada yetu hayamhusu, lakini anahitaji Qur'ani msaidie, anahitaji wewe kama kiongozi wa kiroho umsaidie maisha yake ya kidunia. Ana nafasi gani kwako?
Qur'ani imekuja kwa watu, haikuja kwa Waislamu wala kwa nani, kwa watu. Mkristo ni mtu na ukimsomea atatibika.
Na. Sadakta.
Wewe unakuja unamtibu kama vile unavyoona daktari Muhimbili ni Muislamu au Mkristo, akija Muislamu akija shekhe anatibiwa na huyo huyo na inakwenda tiba.
Na.
Na huku vile vile awe Mkristo anamwasi Mungu, anafanya lolote lile, madamu umegundua tatizo, kwa sababu tatizo kubwa ni kujua ni jini gani anaye huyu, na hapo ndio penye kazi kubwa.
Na. Okay.
Na tabia ya jini huyu ni ipi? Anajificha wapi? Anapenda kwenda. Kwa sababu unaweza ukasoma hapa jini akaganda pale kwenye ukuta.
Okay.
Akasubiri mmalize hapa, mkitoka tu anamfuata huyo, anaenda zake kwenye gari, mnaenda naye.
Yo.
Kwa hivyo, je, tabia zake sasa huwezi ukaelekeza mirenji zako za mizinga, unapiga pahali, unapiga hewa tu mpaka umuone adui ndio upige.
Ni kweli.
Na adui huwa ana kawaida ya kujificha sehemu gani. Kwa hivyo piga hapo. Ndio maana tuna dawa za kunywa, kama yuko tumboni kule anasababisha hali zote, tunagonga pale kwanza, tunajipaka za kujipaka na kujifusha na akikubali mtu kuanukie harufu mbaya kwa wakati wa tiba bila ya kufanya hivi na hivi, na asilewe, asinywe vitu, asimwasi Allah, basi utakuta hivyo vitu vinabadilika mara moja.
Na anapona kabisa.
Anapona kabisa, atakuwa mzima, ataweza. Na mambo haya mara nyingi kama mtu hajawahi kuzaa, hajawahi kuolewa, akiolewa tu basi ni sawa sawa kama gari imeshateremshwa kwenye mlima, ndio moja kwa moja.
Mashallah.
Kwa hivyo atazidi tena kuolewa huko kama atakuwa anapata ile bahati, kwa sababu tatizo pale ni pale mwanzo wa jambo ndio kwenye matatizo.
Mashallah.
Kwa hivyo sasa hivi kuna nazo kesi nzuri tu za wajawazito ambao hawapati, wamekuja hapa kwangu, alhamdulillah, nimewalazimisha wafuate masharti kwa muda mrefu, mpaka sasa hivi ni miezi 9 mimba imeshakuwa.
Allah. Allah.
Na inshallah watajifungua. Lakini maradhi yaliyokuwa mengi yanasababishwa na mashaitani, maradhi ya sasa.
Naam.
Kwa hivyo Sheikh Mwaipopo ni hayo katika field hiyo, yako mengi, yako mengi. Zamani nilikuwa siamini, lakini baadaye nilipotafakari na nikaangalia, nimekuta kuna mambo makubwa. Hapa kuna vitabu, kwa mfano hapa vipo vitabu, kule kuna vitabu, anasema alfatawa ala ulama ala alaini walhasadi wasihri, fatwa za maulama juu ya kijicho, mambo ya uchawi, pamoja na husda. Husda nazo ni mbaya, unaweza ukahusudiwa na wewe mwenyewe hujijui kwa sababu ya maonyesho yako mbele za watu na kipato ulichopewa na Allah. Ukahusudika ukapata maradhi, ukahusudika ukavunjika biashara zako, kwa sababu unajionyesha, unawaonyesha watu wasiokuwa nacho. Kwa mfano, mtu unakaa katika nyumba ya kupanga, halafu umechukua majogoo mawili umeweka kwa pani huku, umeweka kwa bila ya kuyachinja. Unaingia katika nyumba ya kupanga, nyumba ina watu 25 30. Wamepanga watu 30 katika nyumba hiyo.
Ndio.
Unakwenda unachinja kuku kule, na kule wamezoea vipande vya papa, wanakula mchuzi wao, basi wewe unachinja majogoo naye analia majogoo.
Ni kweli.
Wewe unajijengea husda kwa watu, na husda nayo inaathiri, umeelewa? Husda inaathiri watu 40 ambao wakisema jambo katika kulisemea jambo fulani tu. Sasa watu wanahusudiwa, wengine hawajui kama hichi ninachokifanya kinanifanyisha nipate husda. Hata kama pikipiki lako umelipachika exhaust lake linapiga kelele barabarani, watu wanaliona na kila mtu anaziba masikio yake. Wakifika 40 tayari umejihusudu, umejiharibia maisha. Kwa hivyo utatembea na husda na matatizo, hujijui, kumbe ni zile pikipiki unazopika, kwa sababu Uislamu ni amani.
Naam.
Kwa Muislamu ni amani, uwalinde kwa watu wanadamu wenzako, kwa ulimi wako, kwa mkono wako. Sasa wewe huwalindi, unaoharibia mazingira, na wale ni waja wa Allah. Hata kama wanalewa, hata kama ni wezi, utapata tatizo.
Allah.
Naam.
Jamani, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Sheikh Musa anatueleza Uislamu ni dini ya amani kwa watu wote, si Waislamu na sio kwa Waislamu, ni sehemu ya imani. Qur'ani ni kitabu cha watu wote, Muhammad ni mtume wa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mmemsikiliza kwa makini, naendelea kumtazama shekhe huyu, yeye anafanya tiba za kisuna. Namba zake za simu ziko chini, uwe Mkristo uwe Muislamu, nafasi ni yako, piga simu kwake. Kama uko nje ya nchi, tumia WhatsApp yako, nafikiri data yake iko wazi 24 hours, au mtumie SMS kwa kutumia WhatsApp, alafu atakujibu, alafu atakuhoji. Ukihitaji tiba hizo utazipata. Kuwa na amani,
Na ni vizuri ni kwa WhatsApp zaidi.
na ni vizuri kutumia WhatsApp kama anavyosema yeye mwenyewe, ili muweze kuzungumza kwa muda mrefu, akuhoji kwa muda mrefu, muda wowote. Yeye ni njiwa wa msikiti huu, anafanya ibada masaa 24, anafanya tiba masaa 24, na hapa tulipo tupo katika ofisi yake, anafanya visomo, kasaidia watu wengi, na mimi naamini toka nimesilimu nimemkuta anafanya shughuli hizi. Kwa hiyo jamani, huyu ni shekhe na ni kiongozi wangu wa kiroho, na anafanya tiba bila vikorombozo vya kishirikina vya aina yoyote.
Mimi nafikiri Sheikh Musa, kama una la kumalizia, kama una dua, kama una la kumalizia lolote, inshallah utufungia kipindi Sheikh wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Amina.
Allahumma rabbana a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Amina. Amina. Amina.
Allahumma rabbana ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amina.
Allahumma rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.
Amina. Amina.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amina.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amina.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu yangu, dua hii ni kwa ajili ya Waislamu wote duniani na hata Waislamu wenye maradhi, wenye shida na dhiki, lakini shekhe yupo, usiwe na wasiwasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sasa.